Nihuzunikapo ikinijaza moyoni dhambi, nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu.
Karibu mpenzi msikilizaji katika kipindi chetu cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni asubuhi ya tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2022. Nikukaribishe tena tuweze kushiriki kwa pamoja katika somo hili la asubuhi, na kichwa cha somo kinasema kwa kila shida neema ya Mungu inatosha. Fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9, nalo linasema, naye akaniambia, "Neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu."
Biblia nihuzunikapo ikinijaza moyoni dhambi, nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu.
Mwandishi anaanza kwa kusema, hakuna watu wanaoweza kuwa mahali ambapo hawawezi kumtii Mungu. Kuna imani ndogo sana kwa Wakristo wa leo. Wako tayari kufanya kazi kwa ajili ya Kristo na kusudi lake pale tu wanapoweza kuona matarajio ya matokeo mazuri. Neema ya Mungu itasaidia juhudi za kila muumini wa kweli. Neema hiyo inatutosha katika hali zote. Roho wa Kristo atatumia nguvu zake za kufanya upya na ukamilishaji katika tabia ya wote ambao watakuwa watiifu na waaminifu. Mungu ndiye mimi niko mkuu, chanzo cha uhai, kitovu cha mamlaka na nguvu. Bila kujali mazingira au hali yoyote ya viumbe vyake, hawawezi kuwa na kisingizio cha kutosha kukataa kujibu madai ya Mungu. Bwana anatuwajibisha kwa nuru inayoangaza kwenye njia yetu. Tunaweza kuzungukwa na dhiki ambazo zinaonekana kuwa ngumu kwetu, na kwa sababu ya hizo tunaweza kujitetea kwa kutoutii ukweli kama ulivyo katika Yesu. Lakini hakutakuwa na kisingizio kitakachoonekana kinafaa kitakachochunguzwa. Je, inawezekana kukawa na kisingizio cha kutotii? Kitamfanya kuwa asiye haki Baba yetu wa mbinguni. Katika hilo ametupatia masharti ya wokovu ambayo hatukuweza kuyatimiza. Wakristo hawapaswi kuweka katika fikra zao majaribu yote ambayo yanaweza kutokea kabla ya mwisho wa mapambano, lakini wanapaswa kuanza kumtumikia Mungu na kila siku kuishi na kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu siku hiyo. Na vikwazo vilivyoonekana kuwa haviwezekani polepole, lakini kwa uhakika vitapungua zaidi na zaidi. Au iwapo watakumbana na yale yote walioyaogopa, neema ya Kristo itatolewa kwao kulingana na mahitaji yao. Unyumbukaji unaongezeka kutokana na shida zilizokabiliwa na kushindwa. Wale ambao mioyo yao imekitwa katika kumtumikia Mungu watapata fursa za kumtumikia. Watakuwa wakiomba, watasoma neno la Mungu, watatafuta wema na kuacha maovu. Wanaweza kudharauliwa kwa ujasiri na dhihaka huku wakimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, yeye aliyestahimili mapingamizi ya watenda dhambi dhidi yake mwenyewe. Msaada na neema vimeahidiwa na yeye ambaye maneno yake ni ukweli. Mungu hawezi kushindwa kutimiza ahadi yake kwa wote ambao wanamwamini yeye. Mungu akubariki.